Naam, kama ulivyoshuhudia taarifa ya msiba wa msanii wa Bongo Flava Haitham Kim, na tumeona taarifa kwa asilimia kubwa. Tunaye mume halali wa Haitham Kim ambaye ni Boshen. Kwanza Boshen, pole sana kaka.
Asante sana.
Pole na hili ambalo pia ni kubwa na tunaweza kusema ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Nashukuru.
Labda ungetuelezea kidogo kuhusiana na hili ambalo pia limemtokea marehemu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambaye kwa asilimia kubwa kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema umeumia labda kwa jinsi ambavyo mlivyokuwa mkiishi na jinsi ambavyo mlikuwa mmekuwa kama ni ndugu. Ni mke wako lakini mmekuwa kama ni ndugu, vitu vingi mlikuwa mnashirikiana.
Sijui hata niseme nini mwanangu, najisikia vibaya sana
Najua unajisikia vibaya, pole sana.
kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu kuliko watu wangu wote, kuliko hata familia yangu, kuliko yani yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwa mtu wangu wa karibu yani. So inaumiza kinoma yani. Yani inaumiza sana. Yeah.
Pole, vumilia. Najua ni vitu ambavyo pia kibinadamu lazima mtu utakuwa unaumia.
Yeah, naumia kweli kwa sababu nishamzoea, ni mtu ambaye kila sehemu tupo, studio, sijui wapi, kila sehemu yani tulikuwa tuko pamoja, so takuwa na wakati mgumu sana sasa hivi. Yeah.
Pole sana kaka.
Asante sana.
Labda pengine matarajio kabisa ya kumzika Haitham labda ni yakoje labda?
Kesho tunamzika saa 10 makaburi ya Kisutu. Yeah.
Okay. Na pamekuwa na mkanganyiko kidogo kuhusiana na msiba, ingawa pia tumeshajaribu kuzungumza na msemaji, labda kama wewe baba ama mumewe, labda ungeliweka vizuri hili. Msiba exactly uko wapi? Maana wengine wanasema uko kwa mama, wengine wanasema uko nyumbani kwako hapa Tabata.
Msiba uko Tabata kwa sababu mimi ndo mume wake. So mimi ndo natakiwa nisimamie msiba wa mke wangu. So msiba uko Tabata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tatizo limeanza kumsumbua muda mrefu ama?
Tatizo sio muda mrefu, kama siku 10 hivi. Lakini alikuwa na hali ya kawaida, anaumwa tu homa ya kawaida. Tukaendelea kumtibia homa ya kawaida, baadaye hali ikabadilika, akawa anashindwa kupumua. So tukampeleka hospitali, akazidia hospitali moja iko Mbagala, ni hospitali ya babake mkubwa. Tukamhamisha, tukampeleka Temeke. Hapo Temeke sasa ndo hali ikaanza kubadilika zaidi.
Okay.
Yeah, so akawa anashindwa hata kupumulia ile oxygen, so akamwekea ile inaitwa ventilator, nayo ikawa imeshindwa kufanya kazi. So leo asubuhi ndo kama hivyo ilivyotokea.
Okay. Pole sana kaka, tukuache upumzike. Najua mambo ni magumu, tukupe pole tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.